Tangu alipoondoka Didier Gomes da Rosa. Ikaja pressure ya hapa na pale, sasa wakahitaji Simba kuishi kwenye leo yao, ambayo leo yao walienda kumpa mzigo nani? Pablo Franco Martin. Anaikuta Confederation, anaangalia aina ya kikosi, akisikia masuala ya project anaona siwezi kutoboa. Ana bwana hawa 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 siwezi kuendana nao, nahitaji hawa, na kwa namna ninavyoona nabadilisha. So mpira tikitaka tena ni direct football, watu wenye kasi, watu wenye nguvu, watu ambao wako aggressive na wanaweza kukupa matokeo. Mimi naweza nikaamini nikasema Sakho kama isingekuwa muda umekuwa sahihi wakati Simba wanahitaji kwenda mbele, yeye ndo ameanza kuclick tofauti na alivyoanza. Unaweza kukuta kina Duncan Nyoni angekuwa ameingia kwenye eneo la Sakho pia na yeye angeguswa, lakini nadhani hata Sakho naye ingekuwa kwenye maeneo yao.
Kama angechelewa kupona pia.
Sio kwamba hajui, ila kwa sababu unaangalia sasa mahitaji ya sasa na wewe kusubiriwa inaweza ikawa ni riski. Ndio maana nasema yes, Peter Banda haja click, lakini kuna imani kutokana na namna yeye prospect yake na alipotoka. Sasa je, imani hiyo ungeiweka kwa wachezaji wangapi wakati wewe unahitaji kwenda mbele kwa haraka? Kwa hiyo ina expense ya kubaki na Peter Banda, Duncan Nyoni anaondoka na wengine nao wameweza kuondoka, kina Abdul Swamad. Amekuja Abdul Swamad kwa sababu pia msimu uliopita walipata shida kwenye eneo la kiungo wa ulinzi na hapo tayari kuna Thadeo na yule alikuwa akili haijakaa sawa Mkude. Ghafla Mkude kama kashtuka ujio wa mtu yeye kawaka. Thadeo hapa unaona kuna Eto, kuna mtu leo unamuona Udo Eto huko. Huyo ni namba 6 naye. Ukiangalia physical fitness, physical structure yake ni kama Thadeo. Akitokea ameclick ina expense ya huyu kuwa fit, unaweza ukashangaa Thadeo naye anakatwa. Ni mazingira ambayo klabu kuna muda inafanya maamuzi, sio kwamba yamependa, ni yale maamuzi ya mwanzo kushindwa kuendana nayo, na wao wana mahitaji makubwa, inabidi waende mbele. Kwa hiyo eneo la mwisho ambalo naweza kusema ni hili eneo la scouting, yani ama kamati ya usajili. Tunaamini ni vilabu ambavyo vina watu experienced na wana malengo bora, lakini mimi naamini ile pressure ya kuanza kupambanisha baina ya watani, mpira wa Tanzania kwa namna unakoelekea, lazima hivi vilabu viwili viishi nje sasa, yani vipunguze kufanya maamuzi ambayo yanaathiriana na utani. Mimi siamini kama Simba na Chama, eti Simba na Chama, Simba na Yanga, manake atakuwa na uwezo wa kukliki kwenye zote, kwa sababu wao wanacheza Yanga wanacheza system tofauti ya uchezaji, Simba sasa anacheza system tofauti. How come Chama huyo awe hata Messi sidhani kama anaweza hivyo. Yani uweze kuclick kwenye system ya Yanga, uklik kwenye system ya Simba.
Ya Simba.
Kama pia huyo Moses Phiri umeona stori zote zinagusiana huko, na baadhi ya wahabarishaji wetu nao wameamua kuingia kwenye huo mkumbo kuizungusha hadhira, lakini hawezi kuclick kwenye system ya Yanga, hawezi kuclick kwenye system ya Simba at the same time. Mchezaji wa huyo anacheza Tanzania kufanya nini? Yaani mchezaji mwenye hiyo intellect. Hata huyo kwenye system ya sasa hivi nilielewa kwa nini Kisinda aliondoka, kwa sababu kwa system naiona ya Nabi, Kisinda ile kukimbia kwenye byline afu hauna end point ya maana, sidhani kama ungekuwa unaweza kuvumiliwa. Kwa hiyo kuna sehemu system ya mchezaji inaenda kuathiri kwenye club. Kwa hiyo vilabu hivi vinavyofanya usajili wa kupressure kutambiana, kwanza linadogosha uwekezaji, na sidhani kama ni issue ambayo ni sahihi.
Sawa. Chumki leo umeupiga mwingi leo.